Wademokrati wamerejesha udhibiti wa Baraza la Wawakilishi kutoka kwa chama cha Rais Donald Trump kwenye uchaguzi wa katikati ya muhula, hatua inayoashiria kwamba itatatiza sera za Trump. Kiongozi wa chama cha Democrat, Nancy Pelosi, ameutaja ushindi huo kuwa mwamko mpya wa Marekani. Nancy amesema bunge la Democrat litatafuta suluhu ambayo litatuleta pamoja kwa sababu sote tumeshuhudia mgawanyiko nchini Marekani. Wamarekani wanataka amani, wanataka matokeo, wanataka sisi tufanye kazi kwa ajili ya maisha yao. Kulingana na utafiti uliofanywa na shirika la habari la Associated Press, asilimia 25 ya wapiga kura walitaja masuala ya afya na uhamiaji kuwa muhimu katika uchaguzi huo. Kadhalika umeonyesha kuwa wapiga kura walimchukulia Trump kuwa sababu ya wao kupiga kura. Wakati huo huo, Rais Donald Trump ameonekana kujigamba baada ya chama chake cha Republican kusalia na viti vingi katika baraza la Seneti licha ya udhibiti wake katika bunge hilo kuonekana kuyumba. Wa Republican walikuwa na viti 51 katika baraza hilo dhidi ya 45 vya Wademokrat, huku wakisalia na viti vinne. Kwa ujumla, kulingana na utafiti wa uchunguzi huo, wapiga kura sita miongoni mwa 10 walisema kwamba Marekani inaelekea pabaya, lakini wengine wakautaja uchumi wa nchi hiyo kuwa bora au mzuri. Uchaguzi huu wa katikati ya muhula umeweka wazi usahihi wa wapiga kura katika masuala ya kabila, jinsia, elimu na huenda ikarekebisha sura ya siasa za Marekani katika miaka ijayo.